Wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, yes, leo maburudani juu ya maburudani. Tupo na mwani mwana wasakani almaarufu anafahamika kama Diamond wa Rufiji. Ushai kumjua Diamond wa Rufiji we? Kuna mchizi fulani hivi ukimwona yuko si nisemeje, anapiga sana kindengereko afu anapiga ule unyamwezi. Anaweza kuimba kwenye singeli, anapiga katika mapiano, anapiga kwenye afro pop, anapiga kwenye reggae, anapiga kwenye kila design ya mziki. Watu wengi sana wanatamani kumfahamu na kumuona na nini alichokuwa nacho na tafasiri maneno mawili matatu kupitia yale anayoyaimba. Usikose kutazama video hii mwanzo mwisho, utapata unyamwezi mwingi. Na mimi ripota yako naitwa Bobo Talent OG na E ni Ikwiriri Center. Usikose kutazama na kushare kuona, utakuwa umetisha sana.
Mwenga mwalongo bango mumweni oyo eja ilebe abeka mwenga yene buli mpala kumbekea kisilili mwenga mwabene mwabenge mwondoko ya oh oyo mawinwe ndepemeya yo bandari mwenga mwibweni mpaka mwondo mbakia iwembe tepemeya bandari ilile abonekana iwembe kati munduku wako.
Hello, mambo vipi? Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii, basi utakuwa umetisha sana kama utasubscribe na kucomment hapa chini na ukaandika kitu chochote kuhusiana na hiki tutachokizungumza na utachokiona mbele yako katika hii exclusive interview. Na leo tupo na almaarufu ufahamika Mwani wa Sakani au uitwa Diamond wa Rufiji. Huyu ni moja ya msanii anaye training sana katika upande wetu sasa sana katika kanda za kusini katika uimbaji wa nyimbo zake kwa kutumia lugha ya kindengereko. Huwa anaimba labda ama piano, singeli, hip hop, bongo flava, lakini zote anatumia lugha ya kindengereko. Hata kama ukimshirikisha kwenye korabo yako, basi yeye atapita kwa lugha ya kindengereko. Kuna vitu kidogo baadhi ya watu na baadhi ya nyimbo zilifika kidogo mbalimbali na watu wakazipokea, lakini kuna baadhi ya maneno kidogo yalikuwa baadhi ya watu wengi sana kuyaelewa, yalikuwa kama kuna ugumu fulani. Sasa leo tupo mjengoni na atakuja kutueleza kwamba tutamuuliza kipi. Kwa mfano kama mimi nayemuuliza kwamba kuna baadhi ya maneno niliyapata kutoka kwa watu kwamba wameshindwa kuyatafasiri, kuelewa yalikuwa yanamaanisha nini. Bwana Mwani, mambo vipi bwana?
Safi kabisa, niambie jamaa wangu.
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Karibu sana mjengoni Ikwiriri Center.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Mwani, kidogo kuna neno limejitokeza kuhusiana na hii nyimbo ya Mwani wa Sakani, yani tunasema yani mwaninune wachanune, sijui ile limbo kwa kindengereko, ile ni singeli na almaarufu kwamba mule naona alilia sana Anta. Yes, ile tunaifahamu kama Anta, lakini tunakufahamu kama Mwani wa Sakani, ndio uliwakilisha vizuri sana kwenye ile biti ya singeli. Lakini kuna baadhi ya watu kwamba waliipokea ile nyimbo, lakini kuna baadhi ya maneno kidogo kama kwa wale vijana kidogo wasiofuatisha fatisha ule ukabila kama kidogo kama yaliwatoka kuhusiana na hii lugha ya kindengereko ilitawala sana kwenye ile nyimbo. Ya, ile idea ilitoka wapi Bwana Mwani?
Hii ni ID kutokana na kindengereko ni asili.
Yeah.
Na nilikaa na wazee wangu karibu sana, hususani mimi nimelelewa sana na bibi na babu.
Yeah.
Sasa ukiangalia babu na bibi walikuwa wanaongea sana Kiruga. Kwa na mimi nikawa nimeweza kukijua haraka.
Yeah. Yeah.
Alafu nilikuwa napenda sana kuijua lugha yangu na ndio maana mpaka sasa nimefikia kuijua hii lugha.
Lakini tukizungumzia msanii aliyebaki, yes, tukizungumzia msanii aliyebaki wilayani Rufiji mwenye kukiendo kindengereko na kukiimba na kuwa ni miongoni mwa msanii wa kwanza na hakuna wa kuigwa zaidi ya wewe Mwani Mwana Wasaka almaarufu hufahamika kama Diamond wa Rufiji. Kwa nini ulipenda kukitumia sana kindengereko kwenye nyimbo zako kusipo na lugha hizi zingine labda Kiswahili na labda Kiingereza? Kwa nini ilikupendeza sana kutumia hiyo lugha?
Unajua niliamua kukitumia kindengereko kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua vijana wengi wa Rufiji walikiweka pembeni sana kindengereko.
Yeah.
Na sio wameweka kindengereko pembeni, yani wale wazazi wengi walikuwa kindengereko hawapendi kuongea mbele ya watoto zao.
Yeah.
Yani asilimia kubwa kindengereko kilikuwa kinaongelewa na wazee, yani ni mababu. Sasa watoto wengi walishindwa nafasi ya kukaa na mababu zao, kwa wakashindwa kukijua kindengereko.
Yeah.
Mimi nimepatwa na hasira, nikaona hapa kilichokuwepo ili nielimishe jamii iliyokuwa Rufiji, nitumie kuimba nyimbo za kindengereko pale watapokuwa wanafuatisha na wakiwa na pata ajabu ya ile neno la kindengereko, wakiuliza wakitafsiriwa, basi ndio moja ya kujua kindengereko. Ndio lengo kubwa la mimi kuimba kindengereko.
Sasa leo kidogo tuna mpya kuhusiana na ile singeli tunaijua kama mwaninune wachanune, nahisi kwamba mimi nitanyoshea, lakini almaarufu sana Huwa biti ya Singeli, lakini alifanya DJ Hunter, lakini mmoja alitajwa sana Bwana Mwani. Ni miongoni mwa nyimbo imepokelewa na watu wengi sana na imesikika mbali, na imani katika show zilizofanyika, miongoni mwa show ilifanyika Kazimkazi katika ziara ya Mama Samia, nao ulipanda kule na uliimba ile nyimbo. Yes, na kusini nao vile vile. Yes, Mtwara kote ilitumika, lakini napo pia uliimba siku anayepita Mama Samia Rufiji.
Mtwara.
Yes, na katika kumpokea pale, katika kutusalimia nao iliimbwa sana na watu wengi sana. Imeonekana hii nyimbo wameipokea kwa nguvu kubwa. Sasa sisi tunataka tutafasirie baadhi ya maneno ili mradi hata yule aliyekuwa mbali sasa na hii lugha au yupo kwenye hii lugha lakini haijui vizuri kindengereko aelewe. Sasa hapa tunaizungumzia ile nyimbo ya Singeli uliyeimba kwa kindengereko. Kama hujawahi kuisikia, tega sikio, utasikia kipande, alafu sasa tunakuja kwenye tafsiri. Bwana Mwani, kuna sehemu kidogo palikuwa korofi, lakini ulimaanisha sehemu ulivyosema twenga tubonekele. Twenga tubonekele hapo dogo nataka upite na hapo kwa sababu kindengereko kidogo kigumu.
Yani hapo kuna neno hapo nilisema na mwanine na nyinune nenga nikoyekele Mchengerwa atumbwile. Yani kwamba mimi mwenzenu, mimi ni mwani, mimi ni mwenzenu. Sasa si tufanye nini na wakati Mchengerwa ameshalianzisha? Unajua nilikuwa namaanisha nini? Mwanzo Mchengerwa alipokuwa anakuja Rufiji na akawa anasema kwamba jamani, mimi nahitaji niwe mbunge kwa ajili ya kuweza kuisaidia Rufiji. Wengi walimchukulia kama mtu anayekuja Rufiji kutaka kuwaletea ubazazi tu ili Rufiji aipeleke tofauti. Sasa mimi nilisimama kidete kuhakikisha kwamba Mchengerwa alichokuwa ameongea na dhamira ya kweli na kutaka kuisaidia Rufiji. Kwa wengi walipinga na wakabisha na wakasema hakuna, na wengi walikuwa wanatumia hadi kumkataa kusema si Mrufiji. Wengine walikuwa wanasema huyu sio mzaliwa hapa, amekuja tu kutaka kuchukua Rufiji ili aiuze Rufiji. Na mimi kutokana nimeishi maisha ya Kinondoni na kutokana na Mchengerwa aliishi Kinondoni, basi wakajua kama tumepanga kampeni ya kutaka kuuza Rufiji. Lakini nikaja kushangaa yule mtu ambaye walikuwa unamuona hawezi kuisaidia Rufiji ndio kaja kuisaidia Rufiji, na Rufiji imeonekana ipo kwenye muolongo, na kila mtu sasa wale waliokuwa wanamchukia sasa wanamkubali na wanampa plani zilizokuwa bora, na mpaka leo Rufiji hakuna anayemwongelea vibaya Mchengerwa. Na sio Rufiji, sasa hivi Mchengerwa anaongelewa vizuri Tanzania mzima, na mpaka sekta aliyokuwepo, mpaka mimi mwenyewe pia najisikia kama faraja ni kuona kwamba sasa kumbe nyimbo hii, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaongea kwa kindengereko, tunkani atunkani oyo wene nyai. Sasa mimi yale maneno ndo nikachukua nikaweka humo, kwa sababu ile tunkani kwa Kiswahili wanakwambiaje, hatumtaki hatumtaki. Lakini sasa hivi ukiangalia wakimuona wanastuka. Ndio pale kuna neno nimeliingia katika ile nyimbo, nasema mwenga mweja mamwe mwenga mumwenye huyo. Watu wanashangaa. Mimi nawaambia jamani, Mchengerwa mmemuona huyo?
Mmemuona huyo?
Kwa wale wanastuka wanasema ha, Mchengerwa eh. Sasa wakimuona tofauti na vile walivyokuwa wanadhani, mwisho wanamkumbatia na wanamfariji na wanamgea maelekezo yaliokuwa bora, mpaka sasa tunamuona Mchengerwa ni muokozi wa Rufiji.
Hiyo ni miongoni mwa twenga tukoyekele hiyo katika nyimbo ya Singeli. Sasa kuna neno kidogo liliongezeka, maneno mengi sana uliyazungumza ya kindengereko.
Ndiyo.
Kuna lingine liliongezeka lilisema ngoyekele we au ukasema Mchengerwa atumbwile bande beneko ya kutukani huyo. Ehe, bona lidaya mbonde we bwana, kindengereko kidogo kigumu bwana, we nimalizie hapo.
Hapo nimesema vipi? Twenga tukoyekele Mchengerwa alitumbwile mwenga mweteko ya tunkani tunkani mondo bona atumbwile ilebe hiyo mbona lidaraja mbambe mbona lami oko Nyamwage Tete. Kwa sababu gani? Wale walisema huyu akija atakuja kukifanya nini? Wamepita wabunge wangapi na hamna aliyetusaidia. Sasa ndo nawarudishia maneno. Nyinyi mlisema huyu mtu hatumtaki, hatumtaki. Na huyu afanye nini? Angalieni Mbambe, daraja halijengwi, daraja linajengwa. Angalieni barabara ya Utete Nyamwage, lami haijengwi, lami inajengwa. Sasa ubaya wa Mchengerwa upo wapi? Kwa sasa ndugu zangu, tuache zile taswira ya zamani ya kuona mtu anayekuja kutaka kuleta maendeleo ya kweli hafai. Kila anayekuja kama ana dhamira ya kweli tumkubali na tuonaye pamoja. Na kwa sasa hivi tulipokuwa naye Mchengerwa, hakuna nafasi ya kumleta mbunge mwingine kwa sababu huyu anatosha na mpaka chenji inabaki. Ndio maana nikaitengeneza nyimbo ile ili watu kuwapa udhamilifu zaidi, ili wamkubali zaidi na wampende zaidi na wafahamu wanachokifanya ni muhimu kwao Warufiji.
Ehe, maana miongoni mwa nyimbo inashika sana, lakini tulishukuru zaidi kama Bwana Mwani mwana wasakani kwamba kama wewe umjui kwamba ulishawahi kusikia ile nyimbo ya Singeli imepigwa kwa lugha ya Kindengereko. Kama unakaa Rufiji na imani utakuwa unaelewa namna gani kilichozungumzika, na kama unakaa wale wa Matumbi wanaelewa namna gani kilichozungumzika, lakini watu tofauti tofauti kidogo kutakuwa kuna kipengele kwa upande wao, na hii ndio anatutafasiria maneno yaliyosemewa mule ndani ya ile nyimbo. Ilimzungumzia sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ni waziri na ni mbunge wa Rufiji, kuhusiana na yale aliyoyafanya na ujio wake kwa ujumla. Lakini kuna neno kabisa linao liliongezeka pale la mwisho linaitwa kila kilebe eso kipaya twende kibona. Hilo ni
Inaitwa kila kilebe so tukipala twenga tuondo kibona.
Twende kitu kibona. Napo tutafasiria hilo neno hilo.
Unaona, yani kwamba kila kitu tunachokihitaji Rufiji sasa hivi tunakiona.
Ehe.
Mfano hai kama sasa hivi mama aliyoyafanya Rufiji ni makubwa, ambaye mtu yoyote atakayekuwa anaongea neno baya kuhusu Mama Samia haisei, kwa kusema kweli anaweza hata akalanika, kwa sababu mambo aliyoyafanya Rufiji hatukuyategemea kama yatakuwepo. Kwanza ninachokwambia leo hii mkurugenzi wetu amepokea pesa nyingi kwa ajili ya kutengeneza kuandaa masuala ya afya, zaidi ya pesa kama yani bilioni mabilioni ya pesa ambayo hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa nini ameona muono huu wa kuangalia na kwa nini kaijali afya yetu.
Mabilioni mabilioni
Kwa sababu gani? Kaona kwamba tuna upendo wa kweli na tuna dhamira ya kweli kuhakikisha kwamba Rufiji inakuwa salama. Na ukiangalia vitu hivi alivyovifanya kutokana na Mchengerwa, utendaji wake wa kazi uko sahihi, na sio hapa Tanzania mzima, kila sehemu amefanya mambo makubwa sana. Unaona Mama Samia. Kwa sasa leo tutapokuwa tunasema kwamba Mchengerwa sio wa kumbezei, Mchengerwa sio wa kumdharau, Mchengerwa inabidi tumuhendo. Mchengerwa tulikuwa tunamdai, sasa hivi anatudai yeye. Kwa hiyo Mchengerwa anatakiwa tumlipe fadhila na hekima na maneno yaliokuwa bora ili tumfariji aendelee kubaki Rufiji. Hilo ndo la msingi, hakuna kitu kingine Tanzania au Rufiji yetu.
Kwa maneno labda mengine mawili matatu tuliyoyasahau, mimi kwa upande wangu labda nilisahau kukuuliza katika ile nyimbo, labda uligusia sana na sehemu gani, sehemu nyingine, maana mule lugha ilichapika kweli, sio masiara.
Pale niliongea pia na kuhusu nini masoko. Masoko, Kilwa Masoko. Kilwa Masoko kule kuna meli ya uvuvi ile ya kitalii imepelekwa kule na ilipelekwa wakati akiwa Mchengerwa yupo sekta ile. Na ukiangalia mambo aliyoyafanya Tanzania sasa hivi Warufiji wote, wilaya yoyote, mkoa wowote, kijiji chochote tukienda, kama tutasema ni Warufiji, hakuna mtu atakayetubezei na kutudharau, kwa sababu kiongozi wetu mambo anayoyafanya kitanzania ni yenye busara na yenye uwaledi ambao mpaka na sisi tunakuwa na vifua mbele, ambao tukiwa tunajiona kwamba kumbe na sisi kama tunagiwa nafasi tunafana tukafanya bila kuangalia makundi kadhaa. Hilo ndo mimi nimeliona liko sahihi, na sio hapo. Ukija ukiangalia hata hapa njia nne, ukiangalia Somanga, ukiangalia sehemu hizo zote, vitu vilivyokuwa vimefanywa na Mheshimiwa Mchengerwa ni vikubwa wakati alipokuwepo katika sekta ile ya mwanzo, acha huu waziri aliopata wa TAMISEMI. Sasa hili ndo zigo kubwa, kwa sababu kwa Warufiji tunasema vipi? Mzigo mkubwa mpe Mrufiji na mzigo mkubwa mpe mtu wa pwani. Na kweli mzigo mkubwa ameshapewa Mchengerwa, na Mchengerwa mzigo ule anauweza, ambaye anaubeba kama kabeba bua, anakwenda popote bila ya kuyumba. Mimi hicho ndo naamini kwamba Mchengerwa si mtu wa kumbezei.
Lakini kuna kitu kidogo kinastajabisha kwamba miongoni mwa projekti zako ulizozifanya kwamba sasa hivi una project kidogo nimesikia ipo chini ya bomba kwamba una amapiano ya kindengereko.
Ndio.
Yes, hiyo ni ipo sasa inataka inaandaliwa.
Hiyo ipo na hiyo ipo kwa ajili ya Mama Samia, kwa sababu unajua Mama Samia mambo anayoyafanya ni makubwa sana. Na mimi nilikuwa nawaomba Watanzania, hebu tujaribu kubadilika, hebu tujaribu kumpenda mama. Mimi mama sijaliona kosa lake bado. Alafu mama kayashika madaraka kigafla, ambaye hakuna mtu aliyetegemea kwamba mama angeweza kuiongoza nchi kwa miaka hii miwili akafanya vitu vikubwa kama hivi. Kwa ndio maana nikaamua kuitengeneza hii nyimbo kwa ajili ya kuhamasisha sasa Warufiji na watu wa pwani wote wafahamu kwamba mama ana umuhimu gani kwa sisi watu wa pwani. Tusionyeshe usaliti wa aina yoyote kwa mama, kwa sababu anayoyafanya yanafaa.
Isije ikaonekana mikoa mingine inafanya vitu vilivyokuwa vya msingi kwa mama, wafu sisi tukajisahau watu wa pwani. Kwa nawaamsha ndugu zangu, tuwe attention. Sasa watu walikuwa wanasema vipi kwamba ukipiga nyimbo kama unatumia Kiswahili, kuna wale ndugu zako, kwa sababu sisi Warufiji kuna wengine hawajui Kiswahili kabisa, yani wanajua kindengereko tu. Ndio maana na wao nawafahamisha ili waambie watoto zao wakaze moyo kuwaelimisha zaidi, ili tujue kwamba mama mpaka sasa hivi ana thamani ya kutengwa. Mama mpaka sasa hivi bado nafasi yake iko juu na inatakiwa 2025 awe rais kwa ajili ya kuwasaidia. Mfano wake sisi huku tunaishi kwa system ya kilimo, na sasa hivi mama kainyoshea mkono kilimo. Sasa leo kama tutakuwa tunambezei mama, yani sasa tunaonekana na kupiga teke nini kilimo. Ndio maana nikatengeneza ile mapiano.
Unaweza ukatupa kidogo freestyle?
Naweza nikakupa.
Tupe kidogo.
Mwenga mwenga mwalongo bango mamumweni oyo eyeilebabeka mwenga yene buli mpala kumbekea kisilili mwenga mwabene mwabenge mondoko ya oh oyo mawinwe ndepemeya yo bandari mwenga mwibweni mpaka mondo mbakia yembe tepemeya bandari ilile abonekana yembe kati munduku wako.
Maneno bwana mwani wasakani. Diamond wa Rufiji. Kindengereko wendo master. Kuna mwingine kidogo anaweza kapatafata miguu?
Kwa Rufiji hakuna.
Hakuna. Na sijamuona.
Hakuna. Sijui inabidi aje nipe elimisho ili mimi nitapokuwa nimeamua ni staff basi yeye afanye.
Afanye.
Lakini sio kwamba kwa sasa hivi mimi naamini hakuna. Na tena nashangaa utakuta kuna watu wengine mimi naonyesha uhalisia wa Rufiji. Mimi naonyesha kwamba Rufiji pia na sisi tunaweza. Na wasitudharau kuona kwamba kindengereko hakipo kwenye thamani ya kitu chochote. Yaani nawafahamisha kwamba kindengereko unaweza kukipeleka sehemu yoyote na ikakubalika na watu wakajua nini unachokiongea. Cha msingi ni kupendana, kukaribiana, na kama ukiwezi basi jaribu kuwa karibu yangu ili nikuelekeze na wewe upate kujua. Sio kukaa na kuanza kuongea vitu ambavyo vilikuwa tofauti vya kumuonyesha mwenzako kumvunja moyo ili asiwe na system ile. Hapo tunapotea. Mimi cha msingi tu nilikuwa nawaomba ndugu zangu, tupendane, tushirikiane ili tuongoze nchi yetu iende sawa pasipokuwa na
Shukrani sana, na utakuwa umetisha sana kama utamtembelea pale Instagram pamoja na Facebook page yake, na utapita katika YouTube Mwani Mwana Wasakani, na unaweza ukasubscribe na ukaenda kutazama mizigo kibao, na unaweza ukacheki vitu vingi sana kuhusiana na Mwani Mwana Wasakani. Na labda bwana Mwani, neno la mwisho kwa upande wako labda.
Mimi neno la mwisho, mimi nawapa pongezi sana Warufiji na watu wa Pwani. Kwa kusema kweli, watu wa Pwani mnaonyesha ukweli wenu kwamba mama mnampenda kizati. Na mnaonyesha ukweli wenu kwamba wabunge wenu wote wa Pwani mnawapenda kizati. Naomba wabunge waliokuwepo kwenye mkoa wetu wa Pwani wanatosha na mpaka chenji inabaki. Madiwani waliokuwepo kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Pwani na vijiji vyetu wanatosha, pamoja na viongozi wetu wa serikali. Hususan kama wilaya yangu ya Rufiji, na namfurahia sana Goele, anatupeleka vizuri sana na anatuweka sawa. Na pia nashukuru kwamba mkurugenzi tulioletewa sasa hivi ni mchapakazi. Rufiji itakuwa sawa. Ila wa Rufiji naomba tusijaribu kuwabezei viongozi, tuwapende na tushirikiane nao na tuwape yale yaliyokuwa mema ili nchi yetu iende sawa. Rufiji ndo kila kitu. Hilo ndo la msingi. Ila pia nilikuwa na shukuru kuna wadhamini wangu, nisipowataja itaonekana kama nakosea, kama ndugu yangu Juma Mbewa, Fuga Nyoka au Bigi Chawa, wale watu nawakubali sana. Kuna Bwana Mnyakaya, mzee wa Mapembe Lokago, yani wa watu mimi nawakubali sana na ndio wanaonigia support kubwa mpaka mimi nafikia hivi. Na naomba msife moyo, hebu tujaribu kuungana na nipeni support ili twende kuendelea kuwa vizuri zaidi. Pia namshukuru na meneja wa TANESCO Saidi, mzee wa Kilwa. Mimi naamini nyie wote mko sawa na wote tuko pamoja. Sina la zaidi.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.